Ni Jumapili ya Julai 10, 2022. Ni wakati sasa wa kuangazia kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya michezo pamoja na burudani, huku kubwa zaidi ni lile sakata la usajili ambalo linaendelea mpaka hivi sasa. Simba Sports Club hapo siku ya jana wameweza kumtambulisha rasmi mchezaji Habibu Kyombo kuwa ni mwekundu na mweupe. Hii ni Simba Sports Club imeweza kumchukua mchezaji kutoka klabu ya Mbeya Kwanza ambaye ni Habibu Kyombo na kuweza kumtambulisha rasmi. Lakini kwingineko, Yanga pia walimtambulisha mchezaji mmoja Gael Bigirimana kuwa ni moja ya bwana kikosi kinachojumuisha wachezaji wa Yanga msimu huu. Nikukaribisha sana na mkononi nina magazeti mengi sana ambayo yamesheheni habari za michezo pamoja na burudani. Sports Extra, bila kusahau Mwana Sports na Habari Leo, bila kusahau Wamachinga Sports, yote yamesheheni habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Na kwa kuanza basi, gazeti la Sports Extra lenyewe limeandika Habibu Kyombo rasmi Simba, Mkameruni apewa milioni 200 Simba Sports Club. Lakini chuma hiki hapa, Hersi Said anasema tunashusha kifaa kingine kutoka La Liga. Kiungo wa Newcastle atambulishwa Yanga. Huyu ni Gael Bigirimana, kiungo ambaye ameshawahi kuchezea klabu ya Newcastle United ya pale nchini England, ameweza kutambulishwa rasmi ndani ya kikosi cha wanajangwani Yanga. Ni historia, injinia apitishwa urais wa Yanga kwa kishindo, lakini aanza na mambo kuu sita. Lakini Ronaldo akitoa PSG tu Messi anasepa, gazeti linasema hivyo. Mwanasport linasema Zoran asuka benchi kibabe, ashusha vyuma viwili, Simba yaanza kutambulisha. Aziz ki ni balaa, atua usiku mwingi, wajumbe wa pagawa, Hersi apita kwa kishindo kikubwa. Huyu ni Engineer Hersi Said ameweza kupita kwa kishindo kikubwa ndani ya klabu ya Yanga. Lakini gazeti Mwanahabari linasema Hersi Said ashinda kwa kishindo urais wa Yanga. Lakini huku Kyombo kule Gaeli, hawa ni Simba Sports Club wameweza kumsajili Habibu Kyombo, lakini Yanga naye wakamtambulisha Gael Bigirimana kiungo huyu kutokea nchini Burundi. Hersi amesema yametimia Yanga, lakini Engineer Hersi ashinda kwa kishindo urais wa Dar es Salaam Young Africans. Simba yashusha jembe la ndani Habibu Kyombo, lakini Yanga yamtambulisha kiungo Gael Bigirimana. Hawa ni Dar es Salaam Young Africans. Hapo siku ya jana ameweza kumtambulisha mchezaji Gael Bigirimana, lakini Simba pia wameweza kumtambulisha mchezaji Habibu Kyombo, ambao wote wanadhaniwa kwamba wataweza kuzisaidia klabu zao kwa kucheza mashindano makubwa ya kimataifa. Na kufikia hapo, mpenzi mfuatiliaji wa Sports Leo, tunakuwa tumefika mwisho kabisa kwenye uchambuzi wa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani kwenye magazeti ya siku leo. Lakini kwa habari nyingine, endelea kutufuatilia kila siku masaa 24, tunakuwa tunakuwekea habari zetu hapa hapa ndani ya Sports Leo. Asante sana na ukawe na siku njema.